Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Welcome to the Big Five ya Simulizi NaSauti SNS with me, Jan Man with the magic voice, Jacob Medic Zedek. And we're going through like this once a week on the Big Five ya Simulizi NaSauti. J. Cole ametangaza rasmi kuwa hatosikika kwenye kolabo ya msanii mwingine tena kwa sasa baada ya kufanya kazi na Six Black mpaka Young Thug. The Dream Vibe Boss amesema imetosha kushirikishwa. Single ya mwisho bwana J. Cole kushirikishwa ilikuwa ni single inaitwa Family and Loyalty toka kwa Gangsters. Baada ya hili single la Family and Loyalty kutoka, Mwamba J. Cole alitumia ukurasa kwa Instagram kuweza kutoa shukrani kwa Gangsters kuweza kumpa nafasi kuweza kuhusu kwenye hili single, na hapo ndipo alipotangaza rasmi kuwa upande wa collab, yani kupewa mashavu na other artists, hatosikika tena. Mwaka huu 2019 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa rapper J. Cole, na hii ni baada ya lebo yake Dreamville kuachia album inaitwa Revenge of the Dream ya 3 na kufanya vizuri sokoni, lakini pia mpaka kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Na kitu positive kingine upande wa familia, rapper J. Cole alitangaza rasmi kwamba amepata mtoto na sasa hivi anajiandaa kuja na album yake ya sita. Mwaka 2018 rapper J. Cole aliachia album inaitwa Code na pia iliweza kufanya vizuri sana kimauzo. Unaambiwa J. Cole ni moja ya artist ambaye huwa haweki nguvu kubwa sana upande wa collab, yani ategemee kushirikisha wasanii na album zake zinafanya vizuri sana sokoni. So that's story number 5 on the Big 5 ya SNS. Tumeiminya hapa. Mwanadada Cardi B kwa mara ya kwanza amehusika kwenye movie ya Hustler kama mwigizaji, na hili shavu alipewa toka kwa msanii mwenzake anaitwa Jennifer Lopez ama J-Lo. Hii movie ya Hustler for now ipo sokoni tayari kupitia box office na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, na kile ambacho amekifanya mwandani mwanadada Cardi B kupitia hii movie ni kikubwa sana na kimewashangaza watu wengi. Cardi B hakuwahi kujihusisha na masuala ya uigizaji before, na kupitia Hustler Cardi B aliigiza kama dancer kwenye club maarufu huko New York nchini Marekani. Sasa mpenzi wake Cardi B Mwamba Offset kutokea Migos kwenye moja ya interview aliyokuwa akihojiwa na mwanadada Rachel Smith aliulizwa kama mpenzi wake kupitia movie anaweza kushinda tuzo kubwa kama za Oscar, na Offset akajibu kuwa anaamini tuzo ya Oscar ipo njiani, yani anakubali kile ambacho amekifanya mwanadada Cardi B kupitia movie ya Hustler. Kuna kitu positive kinakuja sana, hasa tuzo ya Oscar. Hii movie ya Hustler tangu imetoka imeingiza dola za Kimarekani milioni 33 ndani ya wiki moja tu itoke. Sasa hivi pia Cardi B amekuwa akijiongeza kutengeneza pesa nje ya maisha ya muziki. Tuliona ipata deal kupitia Netflix kwenye hip hop competition Rhythm and Flow, na ameshatoa pia ratiba ya mwaka 2020 kuwa tukae tayari kwa ajili ya album baada ya album ya Invasion of Privacy, tukae tayari kwa ajili ya tour pamoja na mtoto. Yani ratiba ya mwanadada Cardi B kwa mwaka 2020. And that's story number 4 tumeiminya hapa. Over the weekend msanii Drake aliposti picha on Instagram ikimwonyesha amevaa sweta lililoandikwa Ye must be born again. Haya ni masweta maarufu sana kutokea kwenye kampuni ya nguo huko nchini Marekani. Bwana Drake picha hii aliweza kuiposti alivyokuwa amehudhuria kwenye moja ya concert ya msanii anaitwa Lil Keed huko Los Angeles nchini Marekani, na jioni yake pia alionekana amevaa sweta hili hili ambao limeandikwa Ye must be born again na kupelekea gumzo mitandaoni kwa mashabiki wa Kanye West pamoja na Drake mwenyewe kuanza kujiuliza, je, bwana Drake ameanza kumchokoza tena bwana Kanye West baada ya kukaa kwa muda mrefu sana bila kuzinguana kama ilivyokuwa mwanzo kwa mwaka 2018 na mwaka huu 2019 mwanzoni, ama kuvaa sweta ambayo limeandikwa Ye must be born again kuwa wame squash beef, yani now time hakuna uhasama tena wa Drake pamoja na Kanye West. Watu wengi tunafahamu kabisa Ye ni nickname ya msanii Kanye West, lakini si hivyo tu, Ye ni album ya mwisho ambayo aliachia bwana Kanye West kwa mwaka 2018. Sasa msanii Drake akaamua kabisa kuvaa sweta ambayo limeandikwa Ye must be born again. Mwaka 2018 bwana Kanye West kupitia Twitter aliwahi kumshtaki bwana Drake kuwa alisema amemtishia maisha yeye pamoja na familia yake, na pia alimshutumu kuwa kupitia single la Travis Scott Sicko Mode kuna baadhi ya line ambazo bwana Drake aliweza kumdiss bwana Kanye West. Na ikuishia hapo pia, mwaka huo 2018 kulikuwa na sintofahamu ama beef kati ya Drake pamoja na Kanye West and Pusha T, na hii ilitokana tu na kuwa Kanye West aliweza kuvujisha siri ya Drake kuwa na mtoto na kumwambia bwana Pusha T ambaye aliweza kuingiza baadhi ya line kuhusiana na mchongo wa Drake kuwa ana mtoto na amemficha kupitia single inaitwa Story of a Don.
And that's story number 3. Story Bapa, Story Zapa on SNS, The Big Five. Septemba 20, Savage and Fame Fashion Week show toka kwa mwanadada Rihanna iliweza kuzinduliwa rasmi. Sasa kabla ya kufanyika kwa tamasha hili la fashion kutoka kwa mwanadada Rihanna, kuna baadhi ya promotion ambazo alikuwa anazifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram and Twitter, na alikuwa akipiga picha fulani hivi ambazo zina mvuto, yani picha hivi ambazo amejiachia, kuna baadhi ya maungo amejiachia. Kuna picha moja ambayo mwanadada Rihanna ameweza kuzua gumzo mtandaoni mpaka kumpelekea msanii Chris Brown, mpenzi wake wa zamani, kuweza kushusha comment, na hii ilikuwa ni baada tu ya kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha amevaa nguo za ndani and then amelala kama kitandani hivi, afu kuna mwanga ambao unamulika. Sasa bwana Chris Brown uzalendo ukamshinda mpaka kushusha comment ambayo alikuwa anasema alikuwa anatamani sana kama yeye ndiye angekuwa mwanga ambao ulikuwa unamulika mwanadada Rihanna. Chris Brown hakuishia hapo, kama amesindikiza na emoji. Sasa mashabiki wa Rihanna kupitia ukurasa wake wa Instagram wakaanza kumshambulia mwamba Chris Brown, wakilikumbushia lile tukio alilofanya mwaka 2009 la kumshambulia mwanadada Rihanna mpaka kumuumiza vibaya. Sasa Wikipedia baada ya kuona bwana Chris Brown ameweza kushusha comment na kusema kuwa alikuwa anatamani kuwa taa kwenye chumba ambacho alikuwa mwanadada Rihanna kwenye picha ambayo alikuwa amepost on Instagram, wakaamua kufanya utani na kuingia kwenye biography yake na kubadilisha details. Kwenye biography ile sehemu ambayo inaonyesha kuwa Chris Brown ni mwimbaji pia ni rapper na michongo mingine ambayo anaifanya kwenye sanaa, wakatoa and then wakaweka lamp wakimaanisha kuwa ni taa. Yani baada tu ya kushusha ile comment kwenye page ya mwanadada Rihanna akisema kuwa alikuwa anatamani kuwa mwanga kwenye chumba ambacho Rihanna alikuwa amepiga hiyo picha. Na Chris Brown baada ya kuligundua hilo kwamba Wikipedia ameweza kubadilisha baadhi ya details kupitia kwenye biography yake mtandaoni, akaingia kule aka screenshot and then akairudisha upande wa IG akama iposti, yani for love, hakumind wala nini, akaichukulia easy kabisa. And that was story number 2. Tumeiminya hapa. Story namba 1 ambayo ameweza kupata mamlaka ku close this chapter on the Big Five inatoka kwa BET. Oktoba 5, BET Hip Hop Awards zitafanyika kwa Cobb Energy Center, Atlanta, Georgia, na tayari nominations za wasanii wa hip hop watakaohusu zimeshatoka. Wasanii kama DJ Khaled, 21 Savage, J. Cole, Meek Mill, Nipsey Hussle, Drake, Travis Scott, Tyler the Creator, Megan Thee Stallion, Cardi B and many more wameweza kuhusu kwenye categories tofauti tofauti kama Best Hip Hop Video, Hot Ticket Performer, Album of the Year, Video Director of the Year, MVP of the Year pamoja na Producer of the Year na categories mbalimbali. Sasa kitu positive kutokea hapa Africa, BET Hip Hop Awards wameweza kuongeza kipengele kipya ambacho kuna wasanii wa hip hop kutokea hapa Afrika wameweza kuhusu. Kipengele chenyewe ambacho kimeweza kuhusu kupitia BET Hip Hop Awards ni kipengele ambacho kinaitwa Best International Flow, ambapo Africa tunawakilishwa na Father Bad Guy kutokea Nigeria, Nasty C kutokea South Africa pamoja na Sarkodie kutokea Ghana. And other artists ambao wameweza kuhusu kupitia hii category ni pamoja na mshikaji anaitwa Ghetts kutokea huko UK, Kalash kutokea France, Tory Lanez kutokea Canada. So hii ndio category ambayo wasanii kutokea Africa kwa mara ya kwanza hip hop artists wameweza kuhusu kupitia BET Hip Hop Awards ambazo zitafanyika Oktoba 5 mwaka wa 2019. And this was the story number 1 on the Big 5 ya SNS with me, Jan Man with the Magic Voice. Nenda pale Instagram and then search Jacob_Medekzedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti. End of the story. End of the story.